Leo nakuletea tena simulizi yetu nzuri inaitwa Simulizi ya Mzuka, na hii ni sehemu. Simulizi yetu imeishia pale wakati Itembe na Kiboi wakiwa wamepanga jinsi gani ya kuianza safari yao ya kuelekea katika milima ya Egwendes. Kukuruku! Sasa hivi ni saa 10 alfajiri, anaonekana Itembe akitoka katika kasri huku akibeba begi mgongoni na Kiboi akimsubiri nje na kuianza safari yao kwenda kuitafuta milima ya Egwendes ambao safari yao inaweza ikawachukua siku 40. Kiboi, hivi una imani kwamba tunaweza tukafanikiwa? Mtukufu Itembe, usijali. Lazima tuwe na lengo kwamba lazima tutafanikiwa na tutakuja kuupata huu upanga. Sawa rafiki yangu Kiboi. Wakaianza safari yao kuelekea katika milima ya Egwendes, huku kila mmoja akiwa na shauku wa kuupata upanga huo ili kuja kumteketeza kiumbe anayeitwa Mzuka. Huku katika kasri kulikuwa kwamba kuna tafulani kwamba Itembe alikuwa haonekani katika kasri, hivyo mfalme aliitisha mbiu na akaita majeshi yake yote. Jamani, inaonekana mwanangu Itembe hayupo katika hii kasri na sijui kaelekea wapi. Naombeni kuanzia sasa hivi mumtafute popote alipo, na ikiwezekana tumsubiri mpaka masaa 2 then tujue jinsi gani ya kumtafuta. Hayo maneno aliyaongea mfalme wa kijiji kile. Lakini huku Itembe na Kiboi waliendelea na safari yao na kufika sehemu moja wakakuta kwamba barabara imefunikwa na maji. Kiboi, angalia mbele. Nimeona mtukufu Itembe. Inaonekana kwamba hapa kuna mtego au mtihani ambao uliwekwa hapa na tujui tunautatua vipi. Oh, nimekumbuka wakati nafundishwa katika jengo la kifalme nilifundishwa kwamba mtu hatakiwi kutoka katika eneo la ufalme. Hivyo kuna mlinzi ambaye amewekwa, ni mchawi, amewekwa chini ya mlima huu, ambapo tukienda kumuomba na tukatoa sadaka kuna uwezekano wa kufunguliwa milango. Ah, mtukufu Itembe, basi twende tukamuone huyo ajuza ambaye ni bibi kizee ambaye umesema huenda ataweza kutusaidia sisi tuweze kuondokana na hii shida. Lakini mtukufu Itembe, uchawi upo. Da, cheki barabara ile. Yaani maji kutafikiri ni bahari. Haina jinsi ndugu yangu Kiboi, tujitahidi tu na tusikate tamaa, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tutakutana navyo katika safari yetu. Basi wakaianza safari yao kushuka chini kabisa ya kilima, wakienda kumtafuta bibi yule kizee ambaye alikuwa ndiye mwenye funguo ya milango ya mipaka. Mimi naitwa Saidi Busongo ambaye nakusimulia simulizi hii, na simulizi hii imeandikwa na Gabi OG. Tukutane tena katika sehemu ya 6 ya simulizi nzuri ya Mzuka. Bado inaendelea.